Tutakutana uwanjani. Lakini yupo hapa afisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hashim Ibwe under 17, akiwa na Babu Zaka, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam Football Club, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam pamoja na afisa habari kijana under 17.
Bwana, hebu malizana nao hao.
Unaona Babu Zaka unataka
Malizana nao. Piga.
Zaka yuko likizo.
utukimbie.
Nimekupa baraka zote, piga, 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 piga.
Zaka yuko likizo. Zaka yuko likizo.
Hebu pambana nao, pambana nao, pambana nao, pambana nao.
Likizo. Mwacheni bosi wangu.
Sawa sawa, tuko na afisa habari kijana under 17 Hashim Ibwe, naye amekuja tayari Morogoro. Under 17. Salamu alaykum.
Salam.
Uko sasa?
Alhamdulillah.
Utofauti gani umeuona katika hichi ulichokipanda ama kipando hichi na vipando vingine ambavyo umeshawahi kupanda?
Honestly mimi ni shabiki sana wa kwenda sehemu haraka. Mimi sipendi kukaa kaa njiani. Nafikiri ni itakuwa mara yangu ya kwanza na ya mwisho kutumia tena gari yangu binafsi kuja Morogoro, labda kama kuna dharura inayonilazimu kwa wakati huo kuitumia. Lakini kwa safari za huku Morogoro sasa hivi, since we have this SGR thing, lisaa na dakika 49. Jamani, zile ni za kutangaza, zile 149 za kutangaza. Sisi tumetumia 1:45, kuna 4 za nyongeza hapo zime na hapo tumesimama simama. Yaani ningekuwa Dar es Salaam, Morogoro direct. Kwa hiyo tutaendelea sana kupanda hii train na tunaomba, nafikiri kama inawezekana hii huduma isogee tena na mikoa mingine mingi.
Wanasema mpaka sasa hivi pengine tayari ni 1-0 kwa sababu ndio kwanza mnaanza kuingia mapema na mechi ni hapo baadaye saa 10. Sasa kasema kama nyie ndio mnaanza kuingia sasa tayari muona kama ubao ushapinduka.
Sisi tumeamua kuja leo.
Wanasema kama mshapoteana hivi.
Hao wenzetu wametangulia mapema, wamekuja tangu jana, wengine juzi, wanataka kulala mahoteli mazuri haya ambayo tutafikia. Sisi tumekuja kwa kazi moja ya bolu. Tunaingia hapa asubuhi saa 10 tunacheza mechi, na Mungu akipenda saa 1 tena usiku tunakula chuma, tunakwenda kulala kwa wake zetu Dar es Salaam. Ndo utaratibu. Sasa ule treni ina
Kuna mke na wake.
Tuko wengi, watu wameoa.
Wewe una mathna eh?
Hapana, watu wameoa. Watu wameoa wengi.
Unajua mathna wa thulatha wa arba.
We hapa nilipo mwenyewe sijiwezi.
Kwa hiyo mchongo ni huo, mtu anakula chuma alafu mapema sana mnarejea.
Sisi tumekuja kushinda mechi Morogoro, na nafikiri mmeona response ya watu walivyoona selection ya kikosi chetu cha timu Kibwana na aina ya wachezaji ambao tuko nao. Leo mpaka saa 6 mchana tutatoa exclusive ya wachezaji wetu wawili muhimu.
Kuna wengine
Kuna wachezaji wawili muhimu ambao bado hatujawatambulisha, na hawa ni wachezaji wawili ambao wame make headline sana kwa msimu huu. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri na kuona muda ufike tunyoe. Formation ni Sanga Mbanga, beki mmoja, washambuliaji 9. Tunawala.
wewe umeona kikosi chao lakini kilivyosheheni.
Mimi kuhusu kikosi chao na kocha wao watajua wenyewe.
Na kocha wao kashuka hapa ALLY Kamwe anasema
Mimi ambacho nina uhakika nacho, nina timu nzuri, nina uhakika na ambacho tumejiandaa nacho. Tutapiga walio uwanjani, lakini wafurahi watu wanaokuja kutazama na wale ambao tumewalenga kuwafikia kwenye hii charity.
umeona Prince Dube pia tunaona.
Yupo, nimemwona mwanangu afu nimemsalimia, tumesalimiana kwenye nani pale kwenye treni. Akaniambia how are you my brother? Unajua Kiswahili chake kidogo cha kuungaunga, how are you my brother? I miss you so much and congratulations on the CAF Champions League and everything.
Hadi CAF Champions kagusia.
Kaitaja CAF Champions League, kataja.
Hiyo muhimu hiyo. Okay.
I'm very happy to see you. Unfortunately, I won't be playing for your team today. I know that it's going to be trouble for us, but we'll fight. Kwa hiyo anajua yeye mwenyewe kwamba mimi na
Kutocheza upande wako ni itakuwa na nani athari kwake.
hapana. Kwa sababu kweli mimi unajua wewe, mimi sijataja timu yangu, sijamaliza ujue. Alafu wachezaji wa timu yao wanaomba wenyewe kuja timu yetu ujue.
Okay.
Jana tumetorosha mchezaji stendi.
Mmemchukua?
Tumetoa Ibrahim Bacca stendi, walikuwa wanamvizia vizia wamchukue timu Jobu, tumemsajili jana usiku, tumeweka pale.
Mmetambulisha.
Timu Kibwana ina hela, timu ile,
Tumemsikia lakini tajiri anasema Yanga akasema kwamba yeye ni timu Kibwana.
timu ina tajiri Yusuf Bakhresa, timu ina tajiri GSM, timu ina tajiri mimi.
Mpaka Yusuf Bakhresa naye yumo.
Inakuwaje haina hela bwana? Tajiri Yusuf Bakhresa ana support timu Kibwana. Kasema tu sasa hivi sitaki kurekodi clip, nitashtua ulimwengu.
Hamna watu. Na watu. Na watu.
Wachezaji wote wanakuja huku kwetu.
Ndio mkaamua mtoke na kitasa chao mapema tu Ibrahim Bacca.
Sio kitasa chao, walikuwa wanamzengea. Washafanya mazungumzo kila kitu. Sasa wachezaji wazuri hawataki pang'ang'a. Wachezaji wazuri wanataka. Sisi tumefika pale tumuuliza bwana Baka, ngapi? Akasema 4 5. Bonasi 2 3 hii hapa. Twende huku. Tumetambulisha mchezaji usiku usiku. Na tulikuwa tumepanga kumtambulisha 9 alfajiri, yani 9 usiku timu Kibwana tunatambulisha mchezaji wanakutana naye, tukaona hata ngoja tumtambulishe mapema wamuone ili wakilala waweseke.
Kwamba watu wanakutana naye. Lakini kuna wawili pengine wanakuja.
Kuna wachezaji wengine wawili, sio pengine.
Nina uhakika na wachezaji wengine hawa wawili kwenye simu yangu.
Wengine. Tuvunjie kodi tuone kidogo.
Mimi waga, unajua mimi, we kamera yako bakisha huko. Sasa wewe utawaambia na wenzio kwamba tumesaini wachezaji wengine wawili, afu ujue timu yangu itakuwa timu ya aina gani.
Ndio. Eh bwana.
Wewe naye nini? Toka hapo. Na kuonyesha sasa wachezaji wangu wawili ambao bado sijatambulisha.
Ndio.
Wa kwanza huyu hapa. Usiseme kwa nguvu sasa utashtuka. Mchezaji wangu wa pili huyu hapa.
Astaghfirullah alazim.
Umeona? Umeona?
Nimeona kaka.
Unaijua hiyo?
Nimeona kaka.
Kazi wanayo.
Tukutane Jamhuri.
Tukutane Jamhuri Morogoro pale.
Hashim Ibwe under 17.
Kwani gari la kocha liko wapi? Gari la kocha liko wapi? Ah, wapi?
Eti kaka.